Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wao ambaye ni mtukutu Super Bernard Morrison ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga kabla ya ligi kusimama kupisha michuano ya Mapinduzi Cup, Bernard Morrison aliweza kuondoka kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Ghana kwa kile kinachodaiwa kwamba alikuwepo na matatizo ya kifamilia. Na mara baada ya Bernard Morrison kwenda huko, mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu hajaweza kuripoti kambini Yanga Sports Club na hajaweza kutoa taarifa yoyote ile. Tayari Yanga wameshaanza kucheza michezo ya ligi kuu ya NBC, tukishuhudia Yanga ikicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu na Bernard Morrison hakuweza kuripoti kambini, kwa maana kwamba bado hajawasili katika nchi ya Tanzania na hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na kuto kuwepo kwake, ingalikuwa si Yanga waliweza kumwambia kwamba aripoti kambini. Za ndani kabisa ni kwamba kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuchukizwa na kitendo cha mchezaji huyu kuto kuripoti kambini na kuto kutoa taarifa. Na ukiangalia Bernard Morrison ni mchezaji ambaye kila kukicha huwa anaibuka na matukio ambayo kwa upande mwingine yanachafua image ya klabu. Na ukiangalia Bernard Morrison katika msimu uliomalizika kama duru ya mzunguko wa kwanza iliyomalizika, baadhi ya viongozi wa Yanga waliweza kuripoti kwamba mchezaji huyu mara kwa mara amekuwa na tabia ambazo haziwapendezi wachezaji wengine, kwa maana kwamba kutokuwepo kwake kambini mara kwa mara basi kwa upande mwingine kumeweza kuwachukiza baadhi ya viongozi. Kwa hiyo CEO mpya wa klabu ya Yanga Andre Mtine amepanga kumpa adhabu kali mchezaji Bernard Morrison kutokana na utovu wake huo wa nidhamu wa kuto kutimiza wajibu wake kama mchezaji kuripoti kambini na kuto kufuata zile sheria ambazo ameweza kuzisaini wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa Bernard Morrison yuko nchini kwao Ghana, na kitu kingine ambacho kinawashangaza watu zaidi ni kwamba mchezaji huyu hajaripoti kambini, alafu hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na yeye kurejea nchini Tanzania. Kupitia Ali Kamwe, meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club, ameweza kufunguka na kusema kwamba swala la Bernard Morrison kuto kuripoti kambini kwa sasa lipo kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa. Kwa hiyo uongozi mara baada ya kila kitu kukamilika, basi uongozi utatoa tamko zito. Za ndani kabisa, kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wanasema kwamba mchezaji huyu avunjiwe mkataba katika dirisha hili hili dogo la usajili, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa ina wachezaji 13 wa kigeni. Kwa hiyo wakimvunjia mkataba Bernard Morrison watabakia na wachezaji 12. Wengine wanasema kwamba apewe muda mpaka mzunguko huu wa pili umalizike, kwa maana kwamba watakwenda kumvunjia mkataba akiwa tayari amecheza msimu mmoja. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa viongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini ndio hivyo, Bernard Morrison ameweza kukichafua kweli kweli kwa kuto kuonekana kambini ingalikuwa, lakini yeye mchezaji mpaka sasa hajaongea chochote, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye anaendelea tu kuposti familia yake na vile vitu ambavyo anavifanya kurudisha katika jamii huko nchini kwao Ghana. Kwa hiyo Bernard Morrison hajawasili nchini Tanzania mpaka sasa, na uongozi wa Yanga umeweza kuchukizwa na kitendo hicho. Kama ni mdau wa soka, mdau wa Yanga Sports Club, nenda eneo la comments ka comment. Je, Yanga wavunje mkataba wa Bernard Morrison kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo anavionyesha? Ikumbuke kabla ya kutua Simba alikuwepo Yanga na akaonyesha utovu wa nidhamu, na alipokuwa Simba vile vile aliweza kuonyesha utovu wa nidhamu, ikawapelekea viongozi wa Simba kuto kumwongezea mkataba, na sasa Yanga aliweza kusaini miaka miwili, kwa sasa ameshacheza nusu msimu tu, lakini ndio hivyo tayari ameshaanza vituko kuto kuonekana kambini na anarejea nchini kwao na bila kutoa taarifa. Nenda eneo la comments ka comment, tunancha kuwashauri viongozi wa Yanga. Asante, bye bye.